Mtazamaji wa Supa TV, bado tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba tunakupa burudani ya mashabiki wa Young Africans. Niko na Movik hapa kuhakikisha kwamba burudani inaendelea. E bwana ye!
Eh bwana ya.
E bwana ye!
Bwana ya. Eh bwana Movich hapa mwani Selinga.
E bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Tabasamu kweli kweli.
Lai bwana, umeona leo mpira ni mzuri. Yaani katika mechi ambayo Watanzania tumeenjoy ni mechi ukiangalia ndo na ukiangalia leo ndo mechi ambayo tunaanza mzunguko wa pili. Umeona magoli 3, pointi 3, kwani tusienjoy? Tumekuwa na furaha sana.
Tuzungumzie dakika 90 na kwanza kabisa dakika 45 za mwanzo. Yanga alionekana kupata shida kweli kupata goli dakika 45 za kwanza. Unadhani ni kipi hasa mwalimu aliweza kuongea na wachezaji kipindi cha pili kabla hata dakika 3 kutamatika tayari Yanga alikuwa kashapata goli?
Of course kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu kwa sababu polisi waliingia na mbinu za kujizuia, afu then wawe wanashambulia kwa counter attack. Ukiangalia mipango ya mwalimu Profesa Nabi ilikwama, hususan upande wa Tuisila Kisinda, alikuwa anapoteza mipira mingi, lakini pia alikuwa yuko slow kwenye kufanya maamuzi. Ndio maana umeona kuna pasi nyingi ambazo kwa anapoteza. Lakini Profesa Nabi kipindi cha pili kalijua hilo, akaingiza watu ambao lazima walazimishe kupata ushindi, na huyo si mwingine ni Bernard Super Morrison. Umeona Morrison alivyokuwa ameingia, athari zake pale uwanjani, lakini kuingia kwa Aziz Ki kumeleta matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze polisi kwa sababu polisi walicheza vizuri sana kwa kujilinda, lakini walikuwa na block vichochoro vyote vya kupitisha ile mipira, ndio maana tukawa tunakosa mtu ambaye anaweza kulazimisha kule. Umeona kina Faisal wamejitahidi kupiga mipira lakini walikuwa na block. Umeona kina Shua Boy walikuwa wanajaribu kupiga mipira lakini wa block, lakini kuna chance ambazo Fiston Kalala Mayele alikuwa anazipata, lakini uchapu wa wale mabeki wa polisi waliweza kuondoa hatari ile na kusababisha kwamba tusipate magoli. Lakini kipindi cha pili umekiona, kwanza timu relax. Profesa Nabi aliwaambia kwamba tusiingie kwa kupanic, tusilazimishe kuingia katika mtego wa polisi kwamba sasa hivi wanavyo block tuanze kwa kupanic na kutafuta magoli tutafungwa. Kwa hiyo tu relax, tucheze mpira sana, tupige pasi. Ndio maana umeona kipindi cha pili tumeweza kupiga pasi nyingi sana ili kuwavuta, kuwatoa kule katika block zao, waachie njia ambazo Yanga tunaweza kuingiza pasi na kwenda kupata magoli. Na kweli technique hiyo iliweza kufanikiwa. Umeona kipindi cha pili tumeweza kucheza mpira mzuri sana, pasi nyingi sana, polisi wakawa wanajisahau, wakawa wanavutika kuja mbele. Mwisho wa siku umeona magoli yameweza kutokea. Lomalisa anapiga cross, Morocco anaweka goli la pili, Fiston Kalala Mayele goli la tatu kuingia kwa kinda wetu, mchezaji ambaye anakuja kwa kasi zaidi Clement ameweza kupata nafasi na kufunga. Kwa hiyo Profesa Nabi ameweza kufanya vizuri sana kuangalia homework ya kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili alikuja na majibu ambayo polisi walishindwa kuyajibu.
Dirisha dogo lipo wazi hivi sasa. Unadhani kwa jinsi timu ya Young Africans inavyocheza kuelekea katika mashindano ya Mapinduzi pamoja na CAF Confederation Cup, wapi coach aweze kuongeza mchezaji msaidizi kwa mchezaji yoyote wa Young Africans?
Kwanza tuanze upande wa Tuisila Kisinda. Unajua ni kwa niseme kwa tekniki za Yanga au kwa asili ya Yanga tunapenda sana kutumia winga. Kwa hiyo winga lazima awe sharp, lakini winga awe na technical skills, lakini winga ambaye anaweza kuforce kuingia ndani. Kwa hiyo hilo jukumu ni la Bernard Morrison, kabaki peke yake. Morocco anafanya kazi vizuri, lakini lazima upande wa pili uwe na winga mwingine ambaye anaendana na kasi ya Morocco. Lakini tumeona Tuisila tangia kurudi kwake bado yuko slow katika maamuzi. Kwa hiyo inabidi ule upande aongezewe mtu mwingine ambaye atamuuliza maswali magumu Tuisila Kisinda kama kweli unahitaji kuendelea kuichezea Yanga. Kwa hiyo mwalimu Profesa Nabi kipindi kama hiki, na tumeona engineer Hersi aliweza kuzungumza kwamba kuna maboresho yatakuja na wachezaji professional. Kwa hiyo natumaini katika maboresho hayo tutapata winga mwingine. Naamini katikati pale bado tunahitaji watu wengine ambao wanaweza kusaidiana na wakina Aziz Ki, wanaweza kusaidiana na kina Faisal, wanaweza kusaidiana na kina Shoboi, kwa sababu ligi inapoelekea ndo ligi ya kwenda kuamua ubingwa. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kipana, it means kwamba hata kama panatokea wanapata suspension yoyote, bado katika benchi lako unakuwa na wachezaji wengi. Lakini tumeona kuna timu kama hizi ambazo za kina polisi wanacheza kwa ugumu sana. Kwa hiyo unaweza kuwa una viungo wazuri, lakini unahitaji kiungo ambaye anakuja na ladha tofauti tofauti. Tumeona umeona the way leo polisi walivyokuwa wanatubana. Kwa hiyo isingekuwa labda kina Super Bernard Morrison, labda kina Aziz Ki na wachezaji wengine ambao wameweza kuingia kipindi cha pili, tungeshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo unaweza kuwa una wachezaji wazuri, lakini unahitaji wengine ili kuboresha, kwa sababu kila timu inaingia Anaingia na tekniki zake, na tumeona hilo jambo hata kwa Ulaya. Tumeona Man City wamekuwa na kikosi kipana zaidi. Kwa hiyo ili timu iwe bora lazima uone wachezaji ambao katika kila game plan utawatumia kutokana na hizo plani zako na kulingana na mechi ambazo zinakuja.
Michezo inayofuata ni migumu. Coastal Union ni mmoja ya timu ambayo imekuwa ikitoa upinzani kwa Young Africans pamoja na Azam kwa undani zaidi. Michezo hii unaitazamia vipi? Yanga wapi aboreshe kwa kuelekea katika mchezo huu ambao Coastal Union ni tarehe 20 tu hapo atakuwa anamenyana naye?
Yeah, mimi niliweza kuzungumza, nafikiri waga napata nafasi ya kuchambua pale Super TV, niliweza kuambia kwamba Tanzania katika ligi yoyote mzunguko wa pili ndio unakuwa ni ligi ngumu sana, kwa sababu ndani ya mzunguko wa pili kuna timu ambazo zinashuka, sasa hazitaki kushuka, ila kuna timu hapa ziko katikati zinahitaji kuchanga karata zake vizuri, lakini kuna timu za kugombania ubingwa. Kwa hiyo kila mechi itakuwa ni fainali. Kwa hiyo wameangalia kwamba mzunguko wa kwanza kila timu ambazo zinashiriki ligi wameangalia mzunguko wa kwanza kuna makosa wameyafanya, kwa hiyo wanahitaji kuyarekebisha. Kwa hiyo sisi kama Dar es Salaam Young Africans lazima tuwe na plani tofauti tofauti ambazo zinakuja. Kwa hiyo labda kimsingi kwa mechi ambazo zinakuja, tukianza na leo tumeweza kushinda, lakini fainali nyingine ni game ambayo ya Coastal Union. Coastal Union wamekuwa ni wapinzani wetu wakubwa sana. Ukiangalia hata misimu miwili nyuma ni watu ambao walisababisha hata Cedric Kaze kupoteza kazi yake, lakini Coastal Union ni timu ambayo katika ukikumbuka kipindi cha Mwinyi Zahera waliweza kutusababishia hata zile mbio zetu tukakata tamaa kutokana na kufungwa. Kwa hiyo mwalimu ataangalia tuliweza kuwafunga raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili watakuwa wameboresha kikosi chao, lakini watakuwa washaifahamu Yanga, washafahamu mazuri na mabaya yetu, kwa hiyo watakuja na plani nyingine. Kwa hiyo ni mechi ambazo ni ya kufa na kupona, yani tunaita do or die. Kwa hiyo Coastal Union nafikiri kuna game nyingine ambazo zinakuja mbeleni, kuna Mtibwa, kwa kila game sasa hivi hakuna kudharau game. Kila game ni waombe wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wapigane kulinda hii heshima yetu na kutetea ubingwa wetu.
Kwa kumalizia kabisa, Morocco ameonekana kuongeza kasi katika kila mechi, anachezewa rafu, anajituma na yeye ndo amefungua ule mlango wa kuingiza magoli mengine siku ya leo.
Yes.
Unamzungumziaje?
Sisi wa Tanzania tunakuwaga sio wavumilivu kwa wachezaji. Tumeona hata kwa Lomalisa wakati anatua walishaanza kumwambia vibaya akabi, lakini Lomalisa kaenda vizuri. Kwa Morocco pia wapo ambao walikuwa wanamdharau. Mimi nilikuwa naambia winga yoyote Morocco anaweza asikupe zile skills kama za mawinga wengine, lakini akakupa number of goals, na hicho ambacho anakionyesha sasa hivi. Ukiangalia katika winga zetu ambazo ziko sasa hivi, nafikiri Morocco ndo winga namba 1 ambaye ana assist, lakini pia ana magoli mengi, ana mchango mwingi sana. Lakini mbali ya hivyo, kama unaangalia kwa jicho jingine, Morocco amekuwa akimsaidia sana yule ambaye anacheza naye kule nyuma, labda kama ni Juma Shabani au kama ni Kibwana, huwa anakaba zile space, anawahi kushuka lakini anapandisha timu. Kwa hiyo anakupa vitu vingi, ana energy sana. Kwa hiyo naamini kwamba jinsi anavyozidi kuzoea na kwenda, basi mchango wake utakuwa mkubwa sana wa kukamilisha ili tuweze kutetea ubingwa wetu.
Bwana MOVICH, asante sana.
Asante bwana.
Bwana ye.
Yeah.